Elsewhere, Taita Taveta residents are in support of President William Ruto's call to plant over 15 billion trees to boost conservation. However, stakeholders are calling for alternative measures to ensuring all planted trees survive, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, the call by President William Ruto to plant over 15 billion trees across the country is seen to receive good feedback here in Taita Taveta County by stakeholders. But again, the whole question that is arising is how many trees are surviving from the whole exercise of planting the trees. Now we'll be getting an opportunity to hear some of the sentiments of some of the stakeholders here in Voi.
Na kama mnavyojua, Taita Taveta County ambao ni county ambao sisi tunaishi imeweza kupoteza heka 842 ya miti. Hizo ni miti ambazo ziliweza kukatwa na wananchi na zingine ziliweza kuharibiwa na wanyamapori. Ndiposa sisi kama Save Our Environment CBO tumejitokeza kuhakikisha ya kwamba tunapanda miti 10,000. Hiyo ni ajenda ya rais ya bilioni 15. Rais William Ruto ambaye ni rais wetu ameanzisha mradi wa kupanda miti bilioni 15. Rais Ruto hawezi kuja hapa akapanda miti na sisi kwa sababu ako na shughuli mingi. Ni sisi kama wananchi tujitokeze, tuendeleze sera ya upanzi wa miti.
The trees are our lungs. We cannot do without the lungs. So make sure mali mumeenda mumepanda miche. And then there's this thing watu celebrate birthday zao. So mi huambia mtu, when you are celebrating, if you are 25 years, make sure umetarget 25 uende upande mahali. As you are unaendelea na maisha yako, acha miti pia iendelee.
Mambo ya kupanda miti inaweza kuwa ni rahisi kupanda, lakini kazi iko pale kutunza mti ambao mpaka unawiri. Na nimekuwa nikitembea katika hii sehemu yangu ya Voi na nikakuta kwamba ukataji miti ni zaidi upanzi, na tukatoa mwelekeo. Mara nyingi wananchi unapata wanasema wanaokota kuni, wanachoma, wanatoa makaa. Itakuwa ni vibaya sana wakati sisi tunaelekea upande wa kupanda miti na wananchi wanaelekea upande wa kuharibu. Hata ni heri ukose kupanda, lakini usiharibu, usikate ile ambayo iko.
Wakati mnaongea kupanda, kupanda miti, panda miti, panda miti, hii area yetu ni kavu. Nataka nikuulize, wakati ukipanda miti karibu ya 100 na usiikuze mpaka ikakua, umefanya chochote? So tunajua kwamba kitu ya muhimu wewe unayepanda si kupanda miti bali ni kukuza miti. Tutoke kwa kupanda miti tuseme tunakuza miti. Hapo tutakuwa tumeelewa na tutasaidiana. Kwa sababu wengi wataenda wapande na akitoka ametoka, ameenda. Huu mti jua ikiingia umekauka. So tutakuwa tumefanya nini?
Hata hii mvua ambayo tuko naye sasa, kwa sehemu zile ambazo ni jangwa, hazina miti, hata tunaiona kwa taarifa zetu za meteorology kwamba kule mvua ni kidogo. Kuna uhaba wa mvua kule mahali ambapo hakuna miti, na mahali ambapo kuna miti mingi kuna mvua mingi. Na kwa hivyo tunasisitiza kwamba upanzi wa miti ni jukumu lako kama mwananchi, ni jukumu la serikali, ni jukumu la hizi wizara zingine zote ambazo tunashirikiana nazo, na hakika tutapata suluhu ya mambo na climate change.
Well, as I've heard from the stakeholder, they're saying indeed there is need for more members or stakeholders coming on board to ensure they plant more trees. But again, the government should also look alternative ways to ensure all the trees which have been planted are surviving. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.